Hi, mambo vipi? Okay, nilinipo sababu nimekaa single for 6 months to 8, na sasa inaelekea 8. Nataka mtu ako serious, mwenye ako roughly beautiful, akae respective, akae social na watu, na mi pia niheshimu na akae na upendo. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Daniel Mokwa Omondi.
Uko na miaka ngapi?
31.
31. Nyumbani ni?
Nyumbani Migori.
We nyumbani ni Migori.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, guide yetu maze tunasemanga wasapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Daniel Mokwa Omondi.
Unaitwa Daniel?
Mokwa Omondi.
Daniel Omondi. Omondi, wewe ni Mjaluo?
Mimi ni Mjaluo but ni half caste.
Wewe ni half caste ya Mjaluo na Mjaluo na Mkisii.
Mkisii.
Wow, sasa wewe uko wapi?
Sasa hivi niko Dono.
Hapo kwa Mkisii ama Mjaluo?
Niko kwa Mkisii.
Uko kwa Mkisii. Sasa wewe ni Mkisii.
Yeah.
Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Hi, mambo vipi?
Lugha ya nyumbani.
Okay, nawasalimu mbuya more.
Mboya more. Alafu wanasema aje?
Tuko poa.
Tuko poa. Ni kama hapo kwa lugha anajaribu kupiga kona lakini nakuona.
Hiyo sielewi vizuri japokuwa mimi ni mzaliwa wa Nairobi.
Oh, we ni Bontao.
Yeah.
Lakini Bontao bwana mwanaume, wacha turudi kwa topic, si ndio? So bro, uko na miaka ngapi?
Niko na 31.
Uko na 31.
31.
Nyumbani ni?
Nyumbani Migori.
We nyumbani ni Migori. Sasa fanya hivi bro, hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Donholm.
We ni msawa Donholm. Angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Okay, nilinbox mzee sababu nimekaa single for 6 months to 8, na sasa inaelekea 8. Nataka mtu ako serious, mwenye ako roughly, tuende na yeye maisha. Yeah.
Uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
8 months. Hapo hivyo.
8 months yote bwana hapa Donholm. Guys, mazee tuko Doni. Hapa Doni hujaiona tuka mtu kanapita ukasenya 6.
No, nakuanga job most of the time nashindanga weekend ndio niko kwa nyumba. Yeah.
So unakuanga kazi weekend unakuanga kwa nyumba.
Weekend Sunday. Yeah.
Si sasa hii weekend unapika maraundi bwana, hata unaona kama mtu, lakini ni sawa. Tunaelewa, si ndio?
Yeah.
Hey, do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine as repeat the same same mistake.
Okay, last relationship nilikuwa na dem, hatukuwa tumeoana, lakini ile tulikuwa tunachumbiana kidogo. Unaona? Kitu ilitokea hapo ni ile na travel nikirudi Nairobi, kuja nikapata demu ashaleta mtu wake kwa nyumba yangu, kamwambia hapa ni kwake. So hiyo kitu ilikuwa painful. Then kama kumove on nikamwambia ikaishi hapo. Yeah.
So unasema ulikuwa unaenda kazi wapi?
Nilikuwa naenda maybe Busia. Mi msee na travel sana. Yeah.
Wewe unafanya kazi ya travel, ukienda Busia, Mombasa, yeye na analeta mtu kwa nyumba anasema nyumba ni yake.
Nyumba ilikuwa yangu. Yeah.
Sasa ukirudi uliwapata?
Kurudi niliwapata, sikumwambia time nakam. Nilikuwa namwambia nitakuja but sijui day. Akaniambia it's okay. Sasa that day ndio nilikuwa nakam. Yeah.
Aya, venye ulimpata ulipata mtu kwa nyumba?
Yeah, nilipata mtu kwa nyumba. Akaniambia is my friend, nikamwambia no. Mimi najuanga ma friend venye wanaweza kaa. So nikaamua kumwambia wewe move on, acha mimi nifanye kazi yangu, niweze nikimu maisha. Yeah.
Uko sure hukufanya kitu yoyote, uliacha tu ndume ikatoka polepole ikienda?
Mimi nakuanga mtu peaceful. Sitaki story mingi, sitaki furugo. You know.
Au kushikana matai ama unajua unaweza kuja kwa nyumba upate, eh? Umekuja umepata mwanaume kwa nyumba. Lakini ile design mwanaume anakaa, unaona yenyewe hapa nikitoa vurugu mimi ndo nitacharazwa.
Okay, kitu ilifanya nikaacha hivyo. Mimi kawaida yangu Sema maybe nimemkosea, nimetembea siku mingi sijai kuja nyumbani. Nikasema tu kwa kichwa yangu, hata tu nimwacha aende amove on na maisha yake. Okay, ilikuwa painful sana. But mwanaume unajituma saa hii, unajua uko na pesa unafanya, kuna haja ya furugu, uko na pesa unafanya, unapata ndoa mwingine. Yeah.
Enyewe hivyo ni mzuri by the way. Hakuna haja ya ukuje ushike mtu ushingo juu ya dem. Tunasemanga hapa kila siku. Ukipata demu yako anachita ama jamaa yako, unaweza achana tu, ni peaceful by the way, hakuna haja ya vurugu. Juu watu ni hapa kwa Sentava Show watu ni wengi bwana. Unaachana naye unakuja unapewa mwingine ama namna gani?
Yeah, ni hivyo.
Ah, sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje.
Okay, mi nataka dem ako medium size, akae mahali safi, demu ni beautiful, akae respective, akae social na watu, na mi pia niheshimu na akae na upendo. Yeah.
Ehe. So unataka ule dem akuwe mrembo, akuwe social na watu na akurespect.
Yeah.
Hizo hauna qualification zingine?
Yeah, qualifications zingine sina mimi.
Oh, ni hizo tu. Ehe. So guys maze, kama uko hapo nje, we ni mrembo, umeona Daniel ameweza, nataka ni connect na yeye. Daniel ni kijana mpole, ananga maneno mengi. Inbox hapo WhatsApp 0795968188 9. Niambie Sentava maze, nimeona Daniel ameweza, ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. Umesema uko 31 years Na unakaa mdogo.
Niko na 31 years. Mwili ndio mdogo lakini kimiaka shaenda.
Shaenda, uko 31 years. Ehe. Sasa fanya hivi bro, any last word maybe?
Na last word naweza sema Sentava mnafanya kazi nzuri. Mnafanya watu wajuane, watu wakae na familia, pia na wasupport. Keep up my friend. Yeah.
Wow, ehe, watu wapatane, wapendane, waoane ama namna gani? Haya, any message to your ex?
Aendelee na maisha poa. Na mpraise God, ampraise pia. Tutakutana huko mbele tu tunasalimiana. Hakuna issue ingine. Yeah.
Ehe, unamwombea tu aendelee vizuri, si ndio?
Yeah.
Ehe, na unanga maneno mingi?
Ah, mimi nakwanga tu hivyo. Yeah.
Ehe. Guys maze, mnasikia venye Daniel anasema, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.